Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Leo na exclusive interview nikiwa na Nabii Tito ambaye nimekutana naye kwenye birthday party ya Mama Diamond na mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz hapa Mlimani City. Heshima yako.
Salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, uko poa?
Niko vizuri sana.
Umependeza sana, umejipaka ma makeup, lipstick, kwa nini?
Yani ujue Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani wewe hapo mwili wako ni kanisa, ni nyumba. Kwa hiyo nyumba yako kuipendezesha ni vibaya? Sio vibaya kuipendeza nyumba yako.
Kwa hivi kweli lips umevaa eleni kama za kike, kwa nini?
Ndio maana nasema kwamba tatizo watu wanaangalia vitu locally. Mimi nimekuja na Biblia hapa nimekamata na msalaba. Uniulize habari ya neno, unaangalia kupendeza, umenitamani au?
Hamna.
Mimi ndio maana nasema hivi, wanaume wengi hawatakwenda mbinguni na mbinguni watatangulia wanawake, kwa sababu wanaume wengi hawaangalii neno. Wanawake kuita wanataka neno la Mungu, lakini wanaume umependeza nini? Tuangalie, uniulize habari ya neno kwamba kuna sehemu imeandika Yesu ni Mungu. Haya ndio maswali ya kuniuliza. Haya mambo kupendeza, kupendeza si huu ni mwili unabakia chini tu mpendwa.
Tunaona kama umepitiliza mpaka makeup ndugu yangu.
Yani haina shida, maumivu, maamuzi tu hayo.
Hem, tuambie kwenye birthday party ya Mama Diamond Platnumz na Tanasha, kitu umealikwa na kuna kitu gani ambacho kimekuvutia uje hapa?
Mimi nilikuja na rafiki yangu mmoja pale anataka tuingie, lakini nikasema mimi siwezi kuingia kwa sababu kuna majukumu mengine.
Majukumu au umezuiliwa kuingia?
Sijazuiliwa.
Ulikuwa na kadi?
Yani huyo mtu kanileta hapa, mimi nimemkatalia kwamba siingii huko.
Kwa nini uingie? Ni kitu gani ambacho kimekufanya usiingie?
Najua kwa nini sijaingia. Yaani mimi ni nabii.
Tuambie sasa nabii.
Siwezi kuambia mimi ni nabii, najua kwa nini sijaingia. Umeelewa?
Kuna vitu vyako ambavyo umeviona.
Vya kinabii yani. Vya kinabii. Kwa hiyo siwezi kuambia vitu vingi. Naomba upate hilo kwamba la msingi.
Na mara nyingi ukija sehemu kama hizi unakuja special kwa kitu gani yani? Kama nabii, maana unabeba vitu vyako, msalaba hapo, Biblia na kadhalika.
Sehemu kama hizi nikijaga nabii, yani moyo wangu kwamba naumia sana, watu wanachukulia kama Yesu sio rafiki, kama Yesu wa watu fulani tu. Kumbe Yesu amekuja kukomboa dunia nzima, watu wote.
Lakini huko
Kwa hiyo hata nyinyi hapa mnatakiwa mpate neno, ili Bwana mkipata neno muokoke. Kwa sababu mimi lengo langu kuja huku na nyinyi muokoke.
lengo waokoke wakina nani? Hadi wakina Diamond au
Inawezekana, si binadamu anaweza kuokoka. Ni vizuri akiokoka.
Ni vizuri Diamond aokoke.
Hata akiimba nyimbo za mapenzi hizo sio dhambi, lakini akiwa katika wokovu kuna mambo fulani atakuwa anafanya vizuri. Atapata mke, atadumu nayo maisha, kwa sababu akiwa unajua, ukiwa kuna kitu kimoja hata kijui, ukiwa uko kwa shetani, yani ukiwa tuseme ukiwa hujaokoka, ndoa yako haiwezi kudumu. Lazima wewe utagonga na mke wako atagongwa. Yani hiyo ipo kabisa.
Ugongo.
Yani kama hujaokoka yani. Yani hofu ya Mungu hamna ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe silikuwa na wake wengi wakati niko katika mambo ya kishetani shetani. Niko nagongewa tu.
Kampeni yako mara nyingi ambayo umekuwa ukisii mtaani ni vijana waokoke. Imekuwaje kwa mwitikio wa watu? Kweli wanaokoka kwa maneno yako yani na kuamini?
Asante. Neno bwana, neno ukishatoa neno usitegemee mtu kalipokea saa hiyo hiyo. Anaweza kukata miaka miwili mitatu akalipokea, yani neno atakiwa liingie tu ndani yake lifanye kazi lenyewe.
Na kuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kuokoka kwa kuamini ulivyomwambia tu wewe?
Ni wengi sana tu. Ni wengi sana tu.
Kama
Siwezi kutajia yani siri zao, wengi sana nimeokoa.
lengo la kufika hapa umesema Diamond pia aokoke.
Itakuwa vizuri akiokoka, kwa sababu akiokoka kuna kwa sababu sasa hivi anaoa wanawake anachaacha. Sasa akiokoka anakuwa na mke mmoja mpaka kufa. Hata Biblia inasema hivi, natakiwa usamee 7 mara 70. Hata akimfumania anakuwa sikaokoka, anakuwa na moyo sio mgumu, anakuwa moyo mlaini. Kwa hiyo ni vizuri naye akiokoka, kwa sababu si binadamu naye akifa kama hajaokoka anaenda motoni.
Neno kwa Mama Diamond na Tanasha siku yao muhimu leo ya kuzaliwa, unawaambia nini?
Kitu cha kuambia kwamba kitu kikubwa ambacho kuambia waje kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu ndo Mungu, waje kwa Yesu ili mama yake Diamond na huyo unaomsema nani Platinum Tanasha, wakija kwa Yesu Yesu atawapandisha, watakuwa juu zaidi.
Tanasha. Unawaambia wapo waje kwa Yesu, ina maana hawapo kwa Yesu.
Amina. Sasa hivi kashosha hajaokoka. Kama hujaokoka upo kwa Yesu. Ndio maana tunakuja kama manabii sisi kuja kuwakumbusha kwa sababu muokoke. Yaani kama Waislamu mbona wengi tunaokoka?
Ni hao ni Islam lakini.
Wengi wanaokoka, ndio wengi Waislamu wameokoka. Sio naendelea kusali tu pale pale kwa imani, hata elimu napata pale. Sasa hivi nasomea Bible knowledge, kuna chuo pale cha Bible. Kwa hiyo niko mshika pale na nasali pale.
Umekuwa ni mshirika pale.
Kitu gani ambacho umepewa pale? Kuongoza labda au ni kama muumini wa kawaida?
Mimi ni muumini tu wa kawaida.
Na ile la unabii litakufa.
Ili jina nabii hawezi kufa. Unabii unapewa na Mungu, sio binadamu. Ndio maana nyinyi mmeniita nabii, yani nitaendelea kuitwa tu. Haliwezi kufa. Na mimi mwenyewe na siku za mbele nitaamua kufanya mikutano dunia nzima, ndio lengo langu hilo. Sasa hayo mambo yashapita, sasa tushaokoka. Ndio nakwambia hivi, tunaongea habari, sikiliza, tunaongea tushalisema hilo jambo lipo kwenye mitandao nalijua. Sasa unaniuliza swali hilo, ndio hayo maswali sio ya Mungu. Uliza mambo huyu hapa nimemwambia sasa anauliza mambo ya utukufu wa Mungu. Hayo mambo ya malinda yashapita, yako kwenye mitandao kila siku mnasikiliza. Sasa ongea habari za Yesu Kristo ili akuokoe, na wewe inabidi uokoke hapa.
Amen.
Hilo ndo la msingi, sio malinda malinda vipi?
Bila kufuatilia Masanja Television, bila kusahau kusubscribe.
Masanja Television.